Are polluting our rivers with sewage, I put you on notice because that must stop. Our rivers are not a place for sewage. We have a sewage system. We are expanding that sewage system so that every homestead can find a sewage system that they can channel their sewage into those systems and not into our rivers. So, Mheshimiwa Governor, mwambie watu yako huyo jamaa wa Nairobi Water atafute jamaa mwingine anaitwa Michael Duita wa Athi Water, wafanye kazi pamoja, kwa sababu hiyo mpango inaendelea saa hizi, and we want to work with you so that we can provide the sewage for the city of Nairobi. Nataka vile vile niseme ya kwamba mpango wetu ya kuhakikisha kwamba tunabadilisha Nairobi ni mpango ambayo hauwezi kusimama. Hata wakati tunapanga sasa hii mambo ya kusafisha mito yetu, tunataka every place. Hasa nimeona hapa coach, wale watu wote wanaishi kando kando ya hiyo mito, nyumba zenu tutawajengea nyumba mpya ambayo mtaishi kule. We are going to make sure that this regeneration program of our rivers will include the regeneration of our housing development in those areas. Kwa hivyo nimekuta jamaa pale alikuwa anaishi kwa nyumba kidogo iko mabati sijui namna gani. Mimi nataka nimwambie huyo jamaa na wale wengine wote ya kwamba mpango wetu wa housing pale tutawajengea nyumba, mtalipa shilingi 3,000 peke yake kila mwezi, na baada ya miaka 15 hiyo nyumba inakuwa yako, sio ya kukodesha na kulipa. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Nairobi tunaelewana? Na hiyo kazi tutafanya kwa sababu mmetupatia nafasi ya kushughulika na hiyo kazi. Gavana pia amezungumza kuhusu hii hospitali ambayo ilianzishwa karibu miaka 25 iliyopita. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba hii hospitali in the next one month, hii hospitali itafanya kazi kwa wananchi wote. Wizara ambayo inahusika na mambo ya afya watafanya kazi na huyu gavana wenu na county government ya Nairobi, tuhakikishe ya kwamba kama kuna vifaa ambayo haitoshi, kama kuna sehemu haijakamilika, tutakamilisha, tutaweka vifaa vile inahitajika, ndio hii hospitali isiwe ya watoto peke yao, iwe ya watoto na watu wazima na kila mtu katika sehemu hii yenu, ndio isaidiane na zile hospitali zingine ambazo ziko katika sehemu hii ya Korogocho na sehemu hii ya Eastlands. Isabu watu wa hapa Ruaraka na watu wa kule Embakasi wote wafaidike na kazi hiyo ambayo tunafanya kwa pamoja. Mwisho, mimi nataka niwaeleze pia wangwana wa Nairobi, sasa tunakamilisha ile bomba la maji ambayo tunaita Karimenu. Tumekamilisha na maji ya Karimenu imefika hapa Nairobi 24,000 liters every day. Ile ambayo tunakamilisha sasa ni ile ambayo inatoka Kabete, ile inaitwa Northern Collector. Na hiyo in the next one month tutakuwa tumekamilisha na tutaongeza maji ambayo itafika Nairobi kwa sababu mvua itanyesha. Na vile vile niwahakikishie ile ingine ambayo ilikuwa imekwama ya Ruiru tu, hiyo pia nimeikwamua. Nimezungumza na serikali ya kule Ufaransa na wamerudisha pesa yetu kwa wakora ambao walikuwa wameiba, na sasa tutatengeneza hiyo bwawa na kupata maji hapa Nairobi. Tunaelewana jameni? Nairobi tunaelewana? Mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu watu wa Nairobi, hii Nairobi kwa mapenzi ya Mungu, inshallah tutabadilisha hii Nairobi tukifanya kazi pamoja na nyinyi. Msikuwe na wasiwasi ya kwamba eti kutaenda hivi, eti kutaenda vile.
Mimi nataka niwahakikishie mambo ya uchaguzi na viongozi tulimaliza tarehe 9 mwezi wa 8. Ile kazi imebaki sasa sio ya vyeo na mamlaka ya viongozi tena. Ile kazi tuko nayo sasa ni ya wananchi hawa. Tupange mambo ya wananchi. Na wauliza viongozi wenzetu, msianze kutuuliza mambo ya uchaguzi ya 2027. 2027 ni miaka 5 ijayo. Sasa tunataka kuongea mambo ya hawa wananchi ya leo na kesho na kesho kutwa mpaka ifike siku hiyo. Tunaelewana jameni? Mimi nauliza nyinyi watu wa Korogocho, mnataka tuendelee kuongea mambo ya viongozi, nani hapo na kiti, nani hajapata, nani alikosa? Mimi nataka niwaambie mambo ya uchaguzi na mambo ya viongozi tulimalizana naye. Mambo ya saa hii ni mambo ya hawa wananchi. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie wale ndugu zetu watulize boli. Watulize boli. Tunaelewana? Na wasituuzie uoga. Sisi sio watu wa kuuzia uoga. Tunaelewana? Kila Mkenya ako na haki katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana watu wa Korogocho na watu wa hapa Ruaraka? Sisi malengo yetu, mpango yetu ni kuhakikisha kwamba Kenya inaenda mbele. Na mimi nataka niwaambie wale majamaa. Tunaelewana? Niwaambie nisiwaambie? Niwaambie nisiwaambie? Nataka niwaambie wale majamaa, nyinyi mlikuwa na miaka 5 ya mahandshake na mambo yenu. Bei ya unga ikafika shilingi 230. Saa hii tumeteremsha imefika 180. Watupatie nafasi itakuja 140. Watupatie nafasi itakuja 120. Wawache kimbelembele, walikuwa na nafasi yao wakaharibu. Mimi nataka niwaambie wale majamaa, nawaambia wale majamaa walituacha na madeni kibao, karibu nchi yetu iteleze ingie mahali ambapo ya kukwama. Saa hizi tumeanza kupunguza madeni. Katika budget ya mwaka huu tumepunguza bilioni 500 ya bilioni 300 ya madeni. Hata wale walikuwa wametufungia katika masoko ya kitaifa, katika international financial institutions, saa hizi hata interest rate ambayo ilikuwa imefika 17%, saa hizi tumeteremsha imefika less than 10% kwa ile soko ya kimataifa. Mimi nataka niwaambie hawa majamaa, si wanajifanya ati wao ndio majogoo wa Nairobi. Nairobi gani? Nairobi hii ya mto chafu na takataka na mambo ya machafu kama haya. Mimi nataka niwaambie watupatie nafasi tufakie chafu ya Nairobi, tuondoe matakataka na sewage kwa Nairobi River, tuwaonyeshe vile city ya Nairobi inafaa kukaa, sio ile city wamezoea ya takataka na chafu na sewage.